Innamal a'malu binniyati, kwa sababu matendo yote yanalipwa kutokana na nia. Na wewe madhali umeweka nia ya kutaka kuja kujifunza, basi inshallah kikubwa zaidi ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali, ili uweze kujifunza na uweze kuelewa unachojifunza, kwa sababu unaweza ukajifunza lakini vile vile usielewe unachojifunza. Ili kuelewa unachojifunza, muhimu zaidi kuonyesha nia, na kuonyesha nia maana yake kuonyesha juhudi. Juhudi yako ndio itakayokufanya wewe uweze kuelewa unachojifunza na uweze kukifanyia kazi. Basi inshallah mimi niseme kwamba kwa haya mchache tuweze kuanza darasa letu, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani ndani ya mwezi huu. Ni vizuri zaidi kuisoma Qur'ani kwa sababu kila ukisoma herufi moja unalipwa thawabu mara mbili yake. Qur'ani. Lakini kabla ya kusoma kuna dua lake la kuanzia kusoma. Utasoma dua hilo, Mungu atufungue akili zetu ili mradi kwamba tuweze kukielewa tunachokisoma. Hamna somo gumu katika kulisoma kama Qur'ani, na vile vile hamna somo jepesi kama Qur'ani. Wewe mwenyewe utakavyokuwa ndiyo somo linavyokuwa. Ukiipenda basi inakuwa nyepesi, lakini usipoipenda ukiisoma tu mradi unaisoma, vile vile inakuwa ngumu. Kwa jitihada ndio zinakufanyisha wewe ulione somo jepesi. Kwa hiyo inshallah fungua tuanze kusoma.
A'udhu billahi minash
Tafadhali. Sitaki unitafute. Huko unapotea mimi nataka mimi nionekane mbaya kwa Mungu. Huyu mimi mke wangu, kila sehemu unaoenda lazima mimi nipate taarifa. Wewe unachukua kelele holela. Ah, tafadhali.
Sikiliza nikwambie, subiri.
Wewe nimekwambia amka. Nani amekuruhusu uje hapa? Shekhe, nitakuja kukata masikio yako.
Kwani mtu hajakupa taarifa?
Taarifa ningepata ningekuja mimi hapa. Hebu nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka nikwambie.
Sasa tatizo.
Tatizo la nini? Shekhe.
Itakiwa uje kiamani basi. Mbona unapanga tena?
Hebu toka. Luka. Tena shekhe nakwambia mara pili. Ukiendelea kunifuatilia, hayo masikio yako nitachukua, nitaenda kufanyia daku. Usitake kuonekana mimi mbaya, nionekane mbaya kwa Mungu bwana.
Sasa shekhe, ya masuala ya dini vinahitaji elimu, na ndio maana jukumu la kumfundisha mtoto ni la mzazi.
Shekhe nini?
Sasa waume kama hao wanakuwa wanaropoka ropoka, mimi nikajua amempa ruhusa mumewe, kumbe.
Hapo nakwambia tu. Ika. Unataka mimi ifungo yangu isihesabike kwa upumbavu wako wewe. Wewe nimekwambia kaa chini hapo. Nimekwambiaje? Kukufundisha Qur'an nitakufundisha mimi. Hata kama sijui nitakufundisha hivyo hivyo. Sitaji uende kwa ule kwanza ule ustazi ana makala, ana mambo kibao ya pumbavu pumbavu. Wewe
Lakini mume wangu, kipi kibaya mimi kujifundisha Qur'ani?
lakini nini? Kujifundisha Qur'an sio kibaya. Kibaya maudhui uliyofanya kutoka hapo mpaka kwenda kule. Na hapo umemwambia nani? Wallahi wa billahi wa tallahi ungeniambia mimi ningekataa. Tena ningekusaba kibao kabisa. Ala wewe
Lakini mume wangu, kumbe unajifanya shehe, kumbe na wewe una
unasemaje? Naifanya siku nini? Nitakukata mdomo wako. Umpa. Shetani. Una adabu wewe. Na ukizidi kusumbua na kupeleka kwenu, uende ukale udongo. Wewe nyinyi mko mnakula udongo nyinyi. Umekuja hapo unakula vitu mazuri unakuwa mweupe mweupe, unaanza kuleta ujeuri. Ala. Anza kuniandalia futari hapo mpumbavu mkubwa wewe.
We Juma. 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 We Juma eh. Vipi mbona umelala hivi?
Shangazi, kichwa kinaniuma sana.
Kichwa kinakuuma na unataka nikutume sokoni sasa hivi ndio unasema kichwa kinakuuma.
Shangazi, sisikii vizuri. Ningekuwa najisikia vizuri ningeenda shangazi, ila kichwa kinaniuma leo, sisikii vizuri.
Ujisikii vizuri nini na kati sasa hizi muda kutaka kwenda sokoni? Uende sokoni. Wewe unasema kichwa kinakuuma. Mbona msikitini unaenda kuswali?
Sababu swala ni bora shangazi. Kitu pekee kinachomtenganisha kafiri na mja ni swala shangazi.
Swala bora unaweza ukaswali wewe bila kula. Mbona msikitini unaenda unainama inama huko unafanyaje hivi bila kula unaweza ukainama inama eh? Hiyo nguvu utaipata wapi? Bila kula uende ukainama inama wewe ndio ukaswali, nguvu utaipata wapi? Baada Uende sokoni nataka nikutume hapa tupike mambo ya hospitali, mimi unasema kichwa kinakuuma, sijui unafanyaje, unataka kuanza kunitolea haya. Sasa basi wewe kutuma utaki. Leo hii ndo nachokwambia kuanzia leo. Hapa uli nikipika futari hapa hakuna kula, na ole wako uje kumwambia mjomba wako. Uende wapi na kati unakataa? Ujeuri tu. Alafu tuone na wewe pumbavu wewe. Ah, ushafika.
Basi nilikuwa nakusubiria muda mrefu sana.
Oh.
Anjo.
Vipi mbona unagusa gusa?
Unajua lazima tuangalie watu kaa. Alaikum salam. Naona unaenda kuchukua vifaa kidogo.
Eh.
Vipi bwana?
Poa.
Kwa kumbe mimi nakupigia ushafika hapa.
Ndio, na wewe ndio kupokeleza.
Sasa tunafanyaje? Yaani mimi sikufichi, kwa kweli nashindwa kuvumilia. Siku ya kwanza chungu cha kwanza kimepita, chungu cha pili kimepita, chungu cha tatu kimepita, nimevumilia. Hii cha nne, jana kwanza sijalala. Yaani jana sijalala. Ilifika kama saa 6, mle muda nakula daku tu. Nakuta mnazi. Huku kuna madafu yataki hata kushuka kila Sasa nikasema hizi zama ndo huyu shetani anatuvuta au inakuwaje? Nikasema hapana. Nilichokosea mimi sijavunja jungu. Unakumbuka siku ile huko kidogo huko upo vizuri. Nikasema ngoja tuache kwanza. Kumbe sasa ndo mimi nimejitafutia zama. Sasa tunafanyaje? Maana mimi siwezi kuvumilia bwana.
Na Ramadhani.
Yaani ila dhalula.
Hata kama sio kwa Ramadhani mwenzangu.
Sasa mimi nitafanyaje? Nilikwambia wewe tuvunje jungu. Usiku ulikuwa na mimi nisikosea hivi. Sasa mimi najijua mimi kwenye mambo haya nakuwa na mpaka naumwa. Sasa nikakuita kwa maana tufanye jambo moja.
Sasa mimi
Mimi nitafute, yani kama ikiwezekana twende ukanipe kidogo. Yaani twende tukaenjoy. Hakuna mtu atajua. Hatuso hapa. Tunaenda sehemu ya mbali ambayo watu hatujui. Wewe unaaga unaenda madrasa. Na mimi nitaaga nasema naondoka kidogo, kuna dharura kwenda kutoa dawa kidogo. Bwana. Sijui umeelewa. Sasa ili mimi niwe vizuri, sikufichi mpaka mwili wote unakufa ganzi. Unajua vile vitu ukivikosa kwa wakati inakuwa mitihani. Yaani nilichelewa kidogo tu kwa sababu nilitaka nifanye vitu vingine. Ila nikasema ngoja nipigie mpenzi wangu tuje kwani nani atatuona? Kuna mtu atatuona? Tunaingia katika vile tunaingia kwenye vyumba vyetu. Tutaingia sehemu ambayo hii nyumba ya wageni ambao hatujui. Tutafanya kwetu pale saa 11 tutakuruhusu, utaenda kuangalia masuala ya daktari, tarudi nyumbani. Lakini kwa kweli mimi nimeshikwa, yani nipo hapa. Sijui nazoaje.
wewe umeshindwa kustahimili kabisa na Ramadhani hii jamani.
Sasa vipi bwana, kwani kuna mtu atajua, kuna mtu atajua au utamwambia zio?
Sawa, hata kama mtu ajui lakini
Hem, niambie, utaambia mashoga zako au nyumbani atajua? Mimi sisemi. Nimwambie nani?
yaani wewe ulivyoniambia mimi utashindwa kuvumilia Ramadhani, sijui kama utanani kweli.
Ndo kwanza chungu cha nne hichi ndugu yangu kwa kweli. Siwezi. Lakini naomba, yani nimekwama na kuomba sana. Nakuomba sana. Kwa sababu nikwambie hivyo. Yaani mpaka mimi yani mwili unakufa ganzi. Hebu niambie, inawezekana? Inawezekana.
Mimi unafanyaje?
Unakufa ganzi kabisa. Nimekupigia simu natetemeka. Nasema huyu anakuja saa ngapi saa ngapi? Mimi yani nimemiss vitu fulani hivi.
So hivi vitu tunavyoviongea sasa, watu wanaopita wasijue sisi tumezungumza nini. Alafu nifanya
Haya. Mimi nimekuelewa lakini sasa sio kwa leo.
sio kwa leo. Lini sasa? Lini sasa? Na mimi nikwambia nimeshikwa. Nani wewe usiangalie watu. Tunaenda mbali kabisa. Yaani tunaenda kwenye labda kama tunaenda tutaenda hata wapi huko? Goba. Mimi nauli nitatoa. Kwa sababu nimebanwa. Yaani hapa kote tutatoka vizuri, watu watajua tu ameenda madrasa, ameenda wapi.
Sawa, nimekuelewa lakini sio leo maana hapo leo siko sawa.
Sawa, lakini usiniangushe. Nitapanga siku nzuri.
Kuangusha sasa kuangusha.
Nitapanga siku nzuri. Mimi naitwa tukaenjoy. Inawezekana hata Jumapili. Nisaidie, nimekwama. Yaani nilijua naweza nikavumilia lakini cha kwanza kimeenda. Cha pili nilikuwa najisikia usiku silali. Unajua yaani sikufichi mpaka nafikiria kitu kimoja. Sawa, wewe nenda kafanye kachukue futari, lakini nakuomba Jumapili tukutane.
Sawa.
Fanya mambo yako yote, ratiba zako zote.
Ila iwe mapema maana nikitoka huku napitia sokoni kwenda kuchukua mambo ya futari.
Sawa, tena na hela nini, hata hivyo vitu vingine nitakuongeza mimi. Hivi vitu nafanya dharura. Tunafanyaje? Sasa kuna hapa sijabeba hela, nitakutumia hata hela futari kidogo.
Eh. Basi haya, ngoja mimi nifanye mipango ya nani.